Karibu tena. Kenya na Umoja wa Ulaya zimetia sahihi mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi, azimio lao likiwa kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, makubaliano hayo yakiwa kati ya Kenya na mataifa 27 katika Umoja wa Ulaya. Janet Okumu ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Rais amesema Kenya sasa itafurahia ufikiaji wa soko la Ulaya bila kutozwa ushuru na mgao wakati mkataba huo utakapoidhinishwa na bunge la Ulaya. Vilevile, upatikanaji wa soko la euro trilioni 16 utachochea ukuaji wa viwanda, uongezaji thamani na ujasiri wa mali nchini, na pia itaharakisha utimilifu wa ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi.
Through this agreement, we are signaling to the world that Kenya is ready to manufacture and export high-value premium products to Europe and to the world at large. And I trust that this ceremony will inaugurate the arrival of investments in other manufacturing areas, including chemicals, pharmaceuticals, medical supplies, and equipment. And Madam President, let me just inform you that just last week, we went out to provide infrastructure, looking forward to investments from Europe and from elsewhere so that we can use these facilities with very high incentives.
Mkataba huu umetiwa saini na Rais Ruto pamoja na Rais wa Ulaya katika ikulu ya Nairobi hii leo. Viongozi wa humu nchini wenye nyadhifa mbalimbali walikuwepo ili kushuhudia zoezi hilo, huku rais alikaribisha washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutia saini makubaliano sawa na Umoja wa Ulaya.
The agreement will usher in the era of blended opportunities with the EAC, COMESA, and ACFTA mechanisms supporting attractive investment potential. I am particularly happy that this agreement we are signing today leaves the door open, and I say wide open, for our EAC partners to join into this agreement so that together as a region we can benefit from the economies of scale and Europe can equally benefit from the economies of scale.
Aidha, rais amesema kutiwa saini kwa mkataba huo ni ishara kwa ulimwengu kwamba Kenya iko tayari kutengeneza na kuuza nje bidhaa za thamani ya juu.
At the core of this arrangement is our aspiration to put real money into the pockets of ordinary people, farmers, craftsmen and women, fabricators, transporters, various other kinds of workers who contribute to the manufacturing, intercontinental transport and last mile delivery to consumers of various products that are a subject of the signing of this agreement today.
Rais Ruto amesema serikali inajenga masoko 500 na mazao mapya ya viwanja 47 vya kata na viwanda vyenye vyumba baridi ili kuhifadhi mazao ya kilimo yanayoharibika kama mboga na parachichi na kuboresha ubora wake ili kufikia ubora wa juu.
This ceremony is important because we have successfully negotiated a framework for the delivery of the bottom-up economic transformation agenda by connecting our hardworking workers and entrepreneurs with transformative opportunities in one of Kenya's biggest export markets, which accounts for 21% of our country's total exports, worth $1.4 billion.
Kwa upande wake, Rais wa Umoja wa Ulaya Leyen alisema makubaliano hayo yataimarisha uwezo wa Kenya wa kuuza bidhaa nje na kuunda nafasi za kazi kwa watu. Huku Ulaya itatoa mashine muhimu za kilimo ili kuongeza uwezo wa uzalishaji wa Kenya.
Kenya has long understood that the green transition is the way to mitigate the destructive impact of climate change and at the same time to deeply transform your economy. You called it Go Green. You have launched your green industrialization efforts. We gladly support them via our Global Gateway strategy. Global Gateway is the European investment program abroad. And with Global Gateway, we invest almost €3.5 billion for Kenya's green transition.
Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.